Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na pale tulipoacha jana katika sura Taha, na tusimama katika aya ya 40 baada kutoka kwenye aya ya 38 na 39. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idha awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yam falyulqihi al-yammu bis-sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Haya, hapa tushamaliza. Halafu kisha tukaenda katika aya idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakuluhu farajanaka ila ummika kay taqarra ainuha wala tahzan. Halafu tukasoma waqatalta nafsan fanajainaka min algham, tukasimama katika kipande hichi wafatannaka futuna falabista sinina fi ahli madyana thumma jita ala qadarin ya Musa wastana'tuka linafsi. Hapa ndio tutaka kuendelea. Tumeshasema wakati dadako alipokuwa anakwenda mpaka nyumba ya Firauni, akamwambia mke wa Firauni, je, hal adullukum ala man yakfulu, nikujulisheni nani atakaweza kumtazama mtoto na kumlea na kumtazama kwa uzuri. Halafu kisha anaambua Musa, farajanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mamako apate kutulia, moyo wake utulie na macho yake yaburudike, kaitakara ainuha, na asihuzunike tu akaendelea huzuni ya siku ngapi alizokaa, au pengine siku ile ile masaa mangapi eh? Inakuwa kaitakara ainuha wala tahzan. Halafu jana tukasoma waqatalta nafsan fanajainaka min algham, na kila ukirudi nyuma ukisoma kipande tizama, walaqad mananna alayka maratan ukhra, tumekufanyia wema, tumekufanyia ihsani mara chungu zima nyingine. Alafu imetajwa chungu zima namna gani kutafutiwa mnyonyeshaji, namna gani ukatazamwa ukarudi kwa mamako namna gani eh? Alafu nini ukaua mtu ukawa katika dhiki na shida ukaghumiwa min algham fanajainaka min algham, tukakuokoa na shida hizi na dhiki hii, tukakutoa kwenye dhiki. Wafatannaka futuna. Hapa tunakuja katika kauli nini? Wafatannaka futuna. Na kama anavyosema fatannaka, tukakujaribu futuna, kwa majaribio mengi. Wafatannaka futuna, au bima maanake nini? Wakhtabarnaka ikhtibarat kathira, wakhtabarnaka wabtalanaka ibtilaat, yani tumekutia katika mitihani ya kila aina, katika majaribio. Majaribio haya kwa kweli inakuwa ni dhiki kubwa, lakini ukasubiri, na ndio malengo kwamba binadamu sote katika ibtilaat, linabluwakum ayyukum ahsanu amala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibtilaat, ikhtibarat, imtihanat, haya yote haya fitan na fitna ni mitihani sio fitina mbaya, hana haya ile fitina ya Kiswahili, lakini fitnatan, fitna bimaana nini? Bimaana mitihani, umetiwa katika mitihani. Wamtahanaka imtihanat. Kwa hivyo tunaposoma kama hivi wafatannaka futuna, kama ndio anavyosema Sheikh Sharawi, anaelezea fatannaka futuna, hasa aradnaka ila ashya wa najainaka daiman, tunakutia katika mambo halafu tunakuokoa, tunakutoa katika shida. Na ala sabili mithali, ukitazama fatannaka futuna chungu zima, mitihani chungu zima.
Ukitizama mwanzo kwamba ulipozaliwa mwaka kuuliwa na wewe ukapona, alafu nini ukatumbukizwa katika kisanduku ukatiwa kwenye maji ukatoka hai, hujazama, hujafa njiani, bali umechukua mpaka nini mpaka nyumba kubwa ukaonelelewa katika Beit Firaun, kasri yake. Alafu kama kisa kilivyokuwa maarufu tumeelezea kwamba alipomvuta nywele Firaun akakasirika, akataka kumua, akatetewa na mama Firaun, akawa hajauliwa tena, kama tulivyoelezea masala ni sababu ya ulimi kwa mzito. Alafu kamua mtu Mwenyezi Mungu akakujalia usikamatwe ukauliwa, akaja mtu kukuonya, kimbia, ukakimbia, ukatoka wewe anil watan. Mtu kutoka nchi yake si jambo dogo, nchi alipozaliwa na kuinukia na kuwa na marafiki na kuwa na ndugu na mambo yote uliozoea yote yale unaacha pembeni, unaenda katika mji usiojua na pahala usipopajua na shida zake hujui wala vipi. Ni mtihani kubwa sana. Kwa hivyo akatoka katika mji wake kwa kuogopa asije akauliwa. Na baada ya kutoka akawa mbali na wazee wake, mbali na watu wake, baidan anil umm, shida hiyo. Alafu tena akaajiriwa katika nyumba ya ufalme kwenda katika utumwa wa kuchunga mbuzi na kondoo, mtihani juu ya mtihani. Alafu tena alipokuwa muda ulipokwisha miaka aliokaa, anasikitika, yuko mbali na mji wake, mbali na watan. Halafu tena akaona hakuna ila nirudi. Ile kutoka Madian na kurudi njiani shida, fatannaka futuna, katika baridi, katika njia iliyokuwa refu, watoto uliokuwa nao na mke na mizigo yako, yani unakwenda njia hujui vizuri, baridi yote ile na kiza chote, mambo mitihani juu ya mitihani yote haya. Lakini haya yaliendelea wakati wanarudi, na yeye pia anaogopa, nafikiri mimi nikifika kule nitajificha vipi na Firaun? Hivyo toka miaka 10 ndoka nje watanisahau, au ndo watanikamata watekeleze hukumu yao walioamua kuniua. Haya katika jumla ya nini? Mitihani. Wafatanaka futuna. Lakini hata hivyo nguvu zilikuwa zikimrejesha nyumbani ilikuwa na nguvu zaidi, kubwa zaidi. Na kama walivyosema kwamba hili jambo limekuwa sababu ndio mwisho baadaye kuondoka pale kwenda pahala akapata salamu za kupewa utume yeye na nduguye pahala palipobarikiwa. Nafikiri ingelikuwa hajatoka kukimbia kama walivyosema wengine, ingelikuwa akabakia pale pale, haitoweza kuwa ila lazima aondoke. Katika qadar na fatanaka futuna aliopangiwa ni kwamba aondoke. Lau ingelikuwa hajaondoka asingefika mpaka kule, akaenda akajifunza mengine kutoka kwa Shuaib, ikiwa ndo Shuaib au ikiwa rajulun salih aliko kutoka Madian, funzo la kutosha akapata. Halafu akaitwa thumma jita ila qadarin ya Musa, kaja kwa pahala pake. Kutoka kwake khaifan yataraqab kumesababisha kuja kupewa utume na kurudi tena pale pale muazzazan mukarrama, na huko na haogopi kitu, anategemea nundu, anasema Aliposema Nabii Lut, walipokuja watu wa kaumi yake, atupe hao vijana waliokuja kwako tunawataka sisi. Astaghfirullah, malaika wamekuja, lakini ushenzi wao alisema nini? Surat Hud nasoma qala law anna li bikum quwwa, lau ningelikuwa na nguvu dhidi yenu ningelipigana na nyinyi, au awi ila ruknin shadid, au ningelikuwa na nini, na tegemea nguzo ilikuwa madhubuti kabisa. Kamera inakuja, hao ndio wamekuja kwa ajili ya kukubashiria, rukni shadidi unayo, hawezi kufanya kitu hao. Kadhalika Na njia zote hizo na miaka yote aliyokaa baada ya kumuua mtu yuko katika wasiwasi, lakini kawa bihi quwa na kawa na ruknu shadidi baada ya kutoka katika wadi muqaddas Tuwa. Naam, anakwenda kwa marefu na mapana, wala haogopi sasa. Kwa hivyo ile hofu, fitna kubwa ya kwamba moyo wake hana raha, dhiki kwamba huko nikienda mimi itakuwaje jamani, nitapona mie, lakini mama lazima niende kumtazama. Sasa hapo kabla ya kupewa utume tofauti na baada ya kupewa utume, anakwenda kwa marefu na mapana, wala hana hofu tena, sio? Wafatannaka futuna waqatalta nafsan wanajainaka min algham. Nusu ya najat kwamba amekimbia akatoka pale, lakini nusu ya pili, je, kirudi imebakia pale pale. Lakini baada ya wahi nenda baba, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru yakhsha. Aliposema qala rabbana inna nakhafu an yafruta alaina wa an yatgha, naogopa nini? Qala la takhafa, siogope. Maanake hiyo ndo nini, full support anapata, msiogope la wewe wala Harun. La takhafa innana azamatullah, sio innani, sio katika ibada, katika ni kuonesha uadhimu wake, uwezo wa kufanya chochote. Qala rabbana inna nakhafu an yafruta alaina wa an yatgha, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, siogope, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na ninaona. Khalas, ukiwa unasikia unaona, khalas umecontrol kila kitu. Kio katika nini, fi hawzatik, katika nini, mkamato wako, fi qabdhatik. Kwa hivyo wafatannaka futuna, khalasnaka takhlisan, tumekutetea na kukuokoa kwa ukamilifu, min almihani almushaddada, ulikuwa na mihna na shida na tabu kweli kweli, zilikuwa shadid hizi. Hadhihi almihan idha dalla ala shay fa inma yadullu ala nini, ala nini, taulid, inazalisha nini, athabat walquwa, inazalisha kwamba mtu anakuwa thabit, shakhsia yake inakuwa madhubuti, bilidafa ila ziyadat alajr, ujira mwingi. Kila mitihani ukifesi wewe, basi unakuwa mtu shadidi, unakuwa mtu madhubuti, mtu unaweza kustahamili mambo mangapi yamemfika yule, kwa hilo hilo ni dogo tu, utasikia anasema tu. Kwa hivyo wafatannaka, asli ya neno fatannaka fitna, anasema nini? Kama mtu anavyosema katika neno fatan, anasema fatantu dhahab, fatantu aldhahab, yaftinu dhahab, manake nini? Yahriquhu. Fatantu dhahab ahraqtuhu litatakhallas min alshawaib, nimeiunguza moto, halafu baadaye impurities, uchafu wote unatoka, inabakia khalis safi. Kwa hivyo mitihani inatuondoshea madhambi yote pia kwa upande ukawa mtu safi, inakuwa mtu nini safi. Kwa hivyo hii ni fitna, yani utoke katika mazonge ili uwe uliokoka. Ni fitna, unaokoka ukawa mtu wa peponi. Ndio usemi unaosema ma hunaka mihnatun illa wa fi dakhiliha minhatun. Usemi unasema nini? Ma hunaka mihna, hakuna mihna, problem yoyote, shida yoyote, illa wa fi dakhiliha, na ndani yake kuna minha, kuna kipawa unapewa kitu. Minha yamnahuka, yani yamnahuka nini? Utulivu. Baadaye ukivuka hapo unapata natija yake. Zamani watu wanasema, lakini shekhe wangu ananiambia usisema, na anasema alfitna fi batni alkhair fi batni shar, alkhair fi batni shar. Sheikh Abdussalam Shukr huyu Misri Azhari, katika walimu wangu wa mwanzo alinifundisha kule Abu Dhabi. Huyu nilikuwa nimejifunza kwake mengi. Hili moja sisahau maisha, kwamba usije ukasema, maanake wazee wetu sana nasikia alkhair fi batni shar, khairi katika tumbo la shari. La, wallahi hamna shari yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, biyadihi alkhair, au sio? Innahu ala kulli shay'in qadir.
Tunaendelea inshallah. Wafatannaka futuna, tukakutia katika majaribio chungu zima, tukakujaribu kwa majaribio mengi. Halafu thumma jita, la sio falabista sinina, naam, falabista sinina fi ahli Madyan. Basi katika hiyo mitihani kaikanekti nafaa, yani kitu kinachofuatia hapo hapo. Falabista, katika hii fitna zaidi katika zote hizo zotiwa, lakini hii la mwisho ukakimbia ukakaa miaka katika ahli ya Madyan, ulipopewa mke ukaoa kwa ajili ya msaada mdogo uliotoa kwa kuwa ukasaidia kuonyesha maji wanyama, watoto wawili wale wa kike kenda wakakuta kutetea kwa baba yao, na walikuwa wanahitaji mtu mwanamume wa kazi pale, wakasema njoo tumpe babako anakuita akupe ajili masakaita lana, kwa ile kutunyweshea maji wanyama wetu, kutusaidia. Akenda akaambiwa tunakupa mke ukae miaka 8, ukitimiza 10 fa min indik, wala nataka la uridu ashuqa alayk, sitaki kukutia taabuni wala mtu wa kheri bwana. Na yeye akasema tumshuhudishe Mwenyezi Mungu, ayyama al-ajalaini qadaitu fala udwana alayhi. Ajali ya mwanzo miaka 8, ajali ya pili miaka 10. Nikitimiza hii muda, yani ajali yani muda 8 au 10, hakuna uadui wala uhasama baina yetu. Sijui kaambia lakini uniambia 10 mwenyewe ulitaja. Nimekwambia 8 au 10. Au sio? Umesema wewe mwenyewe. Na mimi nikwambia haya nitatimiza 8 ndio muhimu kwangu mimi. Ama hiyo 9 10 yali yangu. Kwa hivyo kuna riwaya inasema huenda akawa kaondoka miaka 8 akarudi zake. Kwa riwaya nyingine akasema la, haiwezi kwa mtume atoe kauli ya choice ya vitu viwili akachukua ile ilikuwa ndogo, achukua kubwa daima. Alwafa, moja katika sifa nzuri za mitume na ambayo tunatakiwa tujipambe na sifa hizo, alwafa bil ahd, kukamilisha ahadi, usikate njiani. Kwa hivyo akasema katimiza. Wengine wakasema la, akapindukia alwafa bil ahd 8 na 10, 18 kaka. Bali kuna riwaya za miaka 28 na 10 nyingine, aqwal wa aqwal. Lakini falabista sinina fi ahli Madyan, ukakaa miaka ile hakuna kilichozungumzwa kwa wingi katika Qurani isipokuwa nini? Yale baada ya kuisha ngambia njoo, kakaa kwenye mti chini, akasema nini? Kwamba mimi nahitajia chochote kile, fakir muhtaji wa jambo lolote. Nakumbuka dua nilokuambia jana alitufundisha Nabii Musa baada ya kuwasaidia wanawake, akakaa chini ya mti akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Tuiombe dua hii, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Faqir, rabbi inni faqirun lima anzalta ilayya min khair, chochote utakaniletea ukatanishushia katika khairi, basi mimi muhitaji wa khairi hiyo, muhitaji wa khairi hiyo. Alafu ndo pale pale anamaliza dua fa hapo hapo jaat fajaathu ihdahuma, moja wale wanawake wawili alimjia tamshi ala istihya, anakuja kwa heshima na adabu kabisa na kuona haya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba nakuita akupe malipo yako kwa kule kutusaidia katika kulisha nyama yetu. Falaka alikuja kwa babake, falamma jaahu waqassa alayhi alqasasa, akamwelezea visa vyote vilivyotokezea min alif ila ya. Waarabu wanasema min at-tata ila assalamu alaykum usemi tu wa Kiarabu from A to Z, yani tokea mwanzo. Falamma waqassa alayhi alqasas, sio qissa kimoja, qasas wote. Qala la takhaf, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin. Sasa ndio jamaa, sisi tumekaa tujaolewa hapa unategemea fursa atakayotoa ni chance, ndio hiyo mbio mbio. Moja kanake, qalat ihdahuma ya abati, baba istajirhu, istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Pale pale kapewa sifa mbili hapo hapo Musa, bora ukitaka umpe mwache afanye kazi hapo Bora kumweka mtu alikuwa nini kawi, mwenye nguvu kama yeye. Wanasema juu watu 10 wanainua katika kasogeza peke yake. Anasema kwa jinsi alivyokuwa na nguvu, ngumi moja akamua mtu. Sasa hana nguvu huyo mtu eh? Alqawi alamin. Inasemekana kwamba baba anakuita ukachukue ujira wako kwa kutusaidia. Anasema wewe kaa nyuma mwanamke, wacha mimi nitangulie mbele, wala usiseme, wewe rusha jiwe tu kwa upande huu nitajua pinda kulia, pinda kushoto. Alqawi walamin hadha, hii ndio alqawi walamin, sifa mbili amezijua mwanamke. Wewe umemjuaje? Hata ukatoa sifa hizo, kadha wa kadha kadha, la khalas, basi bora nitakuozesha mwana. Watoto wamefurahi, mmoja katika sisi tutaolewa lau atakuwa na sisi atusaidia, kisha kuma mahrama katika nyumba. Haya, kakaa miaka aliyokaa. Kwa hivyo hapa inapita mbio, falabista sinina, ukakaa miaka fi ahli Madyan. Na sinin plural jam, sio sinin. Mara nyingi Qur'an inatumia sinin, lakini unaweza kusema sanawat. Na mara nyingi kuna neno am, alfa sanati illa 50 aman, illa 50 aman. Na imetumika am pia katika nini, yule waliosema ni Uzair au rajulun salih. Almuhim kasema faamatahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemfisha muda gani? Miata am. Panapo utulivu na kimya na starehe, raha, hamna mashakili, hakuna chochote, unatumia neno am mara nyingi. Mulahadha katika Qur'an, miata am. Nabii Nuh 5000 sana illa 50 ama, kwa hiyo sema illa 50 bas au illa 50 sana, lakini ile 50 ndo am ya starehe, na 950 ndo sana ya tabu. Sinin wa naqs min amwali imetumika katika nini? Kwa Musa pia katika nini? Katika masaibu waliopata nini ya njaa, ukame, sinin. Kwa hivyo sana ni sinin bi maana ukame pia. Kwa hivyo inaleta maana nini? Maana ya tabu. Kwa hivyo falabista sinina, miaka inapita, sinina sio aman awam. Unaweza kujua min kalimat sinina hapa hajakuwa na starehe kubwa. Kwa nini? Kwa unafikiri haimkeri kila mara akikumbuka kwa kamua mtu bure. Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Lakini hata hivyo rabbi inni dhalamtu nafsi, sinina ya kufikiria kwa kamua mtu, sinina ya kuwa mbali na mamake, sinina ya kwamba kule katika kasri ya Malik Firaun, sasa hivi mtumwa anatumwa katika nini? Katika kuchunga wanyama. Sinin kwa kila maana sinin, ghairi awam. Falabista sinina fi ahli Madyana thumma baadaye jita ala qadarin, jita ala qadarin ya Musa, thumma jita ala qadarin ya Musa. Ala hii ya Musa, ya Musa hii, akisikia mwisho neno ewe Musa, ewe Musa, mwenyewe Mwenyezi Mungu akimwambia inamtia furaha eh? Kwani kule jamani, qala qad utita su'laka ya Musa. Asi anapenda kusikia jina lake linatajwa na Mola wake. Subhanakallahumma bihamdika ya Rabb. Thumma ji'ta ala qadar ya Musa, ikisha ukaja kama ilivyokadiriwa. Thumma jita ala qadarin, ukaja kama ilivyokadiriwa, umekuja kwa qadar wewe. Na yote yale yaliyomfika fatanaka futuna, yote alladhi fat kana idad wa tajhiz, kumtayarisha na kumtengeneza kutoka kwa muda wake kwa ajili ya kazi kubwa ije hii. Thumma jita, kisha ukaja ala qadar, katika qadar. Anasema thumma jita ala qadarin ya Musa, ukaja kama ilivyokadiriwa. Thumma jita lilwaqti alladhi aradna irsalaka ila Firaun, qadari yangu nimekuwekea kwamba uje Nikupe kazi ya kukupeleka kwa Firaun kama ni rasul, kama ni nabii. Kwa hivyo umekuja, wakasema qadar kwamba umekuja wakati alladhi qaddarahu Allah, katika qadar jita limiqat ya Musa, amiqat, miqat zamani wa miqat makani, kama inavyojulikana miqat pahala na miqat wakati Kama kwenda haji, mawaqiti ya haji kwa kila njia unaokuja direction zote, ikiwa south, north, east, west, kila moja na nini ana Dhulhulaifa ya Lamlam wa nini, zile katika miqati za pahala na miqati ya wakati siku za ayyam alhajj. Kwa hivyo hapa miqati li miqati ya Musa umekuja kwa wakati na pahala Wadi al-Muqaddas Tuwa. Thumma jita ala qadarin ya Musa, jita ala qadar, jita lilwaqti alladhi arada Allahu an ta'ti, laqad jita limiqati ya Musa. Alqadar huwa risala wan nubuwa kama qil, qadar yenyewe nilikuwa ni risala na kupewa nubuwa. Kauli Jarir, sio Jurer. Jarir huyu mshairi wakati wa Umar ibn Abdul Aziz anataka kumsifu na kumpa bichwa na nini, alikuwa hapendi mambo kusifiwa. Katika makhalifa watano wane khulafa rashidun walioongoka, hasa rightly guided caliphs, na watano anaingia Umar ibn Abdul Aziz. Jarir na ubeti wake anasema nini? Anasema jaat alkhilafa au kanat lahu qadara, ukhalifa umemjia Umar au ilikuwa ni qadar ishaandikiwa ndo apewe. Kama ata rabbahu Musa ala qadar, au jita ala thumma jita ala qadar ya Musa, au kama ilivyokuwa Musa alipoitwa kwenda katika Wadi al-Muqaddas Tuwa pale ala qadar, thumma jita ala qadar ya Musa. Akataka kujisifu huyu kwa kumsifu Umar ibn Abdul Aziz khalifa kwamba nini hii khilafa umepewa wewe, umepewa au kanat lahu qadara, kwamba lazima upewe. Tabai qadar, lakini manuqad ma critics wanasema hakuna tashbih baina ya hii na hii, kila moja na yake, hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu kampangia wakati wake. Tayib, thumma jita ala qadarin ya Musa, qadar ila qadar, yani qadar ya mwanzo watu wote wanauliwa mwaka ule, wewe qadari imekuvusha. Qadari ya pili umetumbukizwa katika bahari, umevuka. Qadari ya tatu umeishi katika nyumba yule aliyetaka kukuua na ukakaa hai. Qadari nyingine kwamba ulikuwa hutaki unalikataa ziwa lolote, qadari ukaletewa mamako nyumbani. Qadari nyingine umemua mtu, kaja mtu min aqsa almadina anakuja kukwambia kimbia, jamaa ya tamiru ala yaktuluk, wakuue. Qadari yote qadar, qadar kwamba umeshatimiza time sasa, nenda ukapewa utume. Qadar ala qadar, thumma jita ala qadar ya Musa. Lakini tunaposema thumma jita ala qadar ya Musa, alafu inakuja aya nyingine wastana'tuka li nafsi. Hii qadari especially kwa sababu ala qadari ya Musa alafu wastana'tuka li nafsi, sielezei leo hii, lakini nasema kwamba wafatannaka futuna falabista sinina fi ahli madyana thumma, naona thumma hii baadaye, sio pale pale, fa ziko fa tele huku, lakini hapa thumma. Kwa hivyo ikiwa miaka 8, ikiwa 10, ikiwa 18, ikiwa 28, muda basi sinina tumetaja. Thumma jita ala qadari ya Musa wastana'tuka li nafsi, iache kwanza. Thumma jita ala qadari, qadari ya kupewa wakati umefika. Na qadari yenyewe kwa Mwenyezi Mungu hampi utume ila mtu akifika miaka 40 kama ilivyojulikana. Qadar miaka 40 ndio imefika qadari yako, kwamba ukifika sasa hivyo acha, ndio ushatimia miaka 10 yako ya kuwahudumia anjo zako. Qadari yako uje katika buqati mubaraka upewe nini utume. Jamani, unajua aya ngapi? Hebu niambieni aya ngapi?
Hadithi huko kwenye ile ya.
40 eh? Allahu akbar.
Hebu mwanzo imeanza itamshi ukhtuka, sikuzaliwa kwake, siku ya kwanza ya pili na kuna sanduku, akawa kijana akaua akafanya nini, akaenda akakaa miaka sinina wale, kisha fika kadari yake apewe utume. Thumma jita ala qadari apewe utume. Miaka ngapi? Si 40. Na hii aya ngapi? Allahu akbar. Tutaelezea kesho inshallah kuhusu habari hii na ijaz aladadi. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.